Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa mkate wa tambi. Mkate huu ni tamu sana na rahisi kuupika. Makinikeni nami jikoni inshallah. Ni mgeni kwa channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wenzako. Tutahitaji iliki ya unga kijiko cha chai, vanilla kijiko cha chai, vanilla flavor essence. Vile vile tutahitaji zabibu kavu, dried grapes kiasi, na hii sio lazima, ukipenda kama mapambo. Tui zito glasi moja, sukari kikombe kimoja, takriban robo kilo. Vile vile tutahitaji tui jepesi vikombe vitatu. Kumbuka hapa nitumia nazi mbili kubwa, na sasa hivi unajua wakati wa Ramadhani kwa nazi rahisi sana, nazi kavu afu nazi kubwa rahisi kweli kweli. Na hizi ndio hizo tambi zaitwa pasta jina lake. Utazipata markiti, maduka ya markiti. Hii ni nusu kilo, bei yake 150. Mkate wa tambi kutumia hii design ya pasta wallahi nzuri sana, yani mkate mtamu ajabu, yani wapendeza kushinda. Nimejaribu tambi nyingi lakini naona hii ndio best kwa mkate wa tambi. Kwa hivyo na hapo jikoni dadangu, mamangu, jaribu mkate wa tambi huu kutumia hizi tambi hizi pasta na unipe matokeo inshallah. Kama mnavyoona katika video, tambi yenyewe ndizo hizo. Katika sufuria motoni tapima ile letu jepesi vikombe vitatu, nafikiri vimeingia na robo kikombe. Kikombe cha pili hicho, cha tatu sorry, na hiyo robo kikombe. Kwa hivyo vikombe vitatu na robo. Tutawasha gasi letu hapo, tuchukue ile iliki yetu ya unga tamina hapo ndani. Baada ya kuweka iliki ya unga, tutachukua na ile sukari yetu ambayo ni robo kilo, kikombe kimoja tamina hapo ndani kwa ajili chemkie na tui pamoja na ile harufu ya vanilla, vanilla flavor, vanilla essence, tatia drops kiasi. Lishachemka tu, tutamina ile tambi zetu. Kumbuka tui lako mpaka lichemke. Tushamina tambi zetu sasa, tutaanza kukoroga ili hizi tambi zipate ile tui. Na tambi hizi zaiva haraka sababu nyepesi, hazitaki tui jingi, kwa sababu kitia tui jingi zitakuwa sima. Kama unavyoona katika video, tujaribu kuziweka level na ile tui ndio zitokote. Kama unavyoona katika video, tuendelee kukoroga tambi zetu zimekauka, lile tui jepesi, sasa tukua lile tui zito sasa. Mwalimu tui zito rigi rigi shata shata tui zito. Siri ya mkate upate tui zito sawa sawa na sukari ikolee, ndio unakuwa mtamu mkate wako. Kwa hivyo utakoroga vizuri ile tui zito hapo ndani ya tambi zetu. Alafu tutaacha kama dakika mbili hivi litokote liive, lakini shati tambi zikauka zikawa kavu sana, takana kidogo ziwe maji maji ndio tukizibeki zipate ziive vizuri. Kwa hivyo utakoroga tena kidogo unavyoona katika video hapo. Kisha tui lako zito limeshikana na tambi zako vizuri, yani ile tui zito liingie kila mahali kwenye tambi. Utachukua baking tray. Kama huna baking tray utatumia sufuria amba chombo chochote cha kuokea. Utaanza kupaka mafuta sasa, sababu lazima upake mafuta. Usipopaka mafuta ile mkate wako utashika chini alafu utakusumbua. Kwa zile zabibu ushaziosha, tamina hapo ndani ya tambi zetu. Utakoroga vizuri kuzichanganya, yani ziingie kila mahali kwenye tambi kabla ya kumimina mkate wetu kwenye tray inshallah. Kama mnavyoona katika video. Sasa tutamimina mkate wetu kwenye tray, ya baking tray kama mnavyoona katika video. Mimina taratibu, kisha ile sufuria pia umekangura kangura tambi zote zitoke kwenye sufuria, maana waweza kupata tambi nyingi kwa sufuria ukaacha bila ya kuzikwaruza kwaruza kuzitia ndani ya tray. Baada hapo sasa tukua ule muhimu mwiko ambao tumetumia, tutaanza kuweka level mkate wetu wa tambi ili ndio ukiiva uive vizuri uwe level moja kama unavyoona katika video. Utautandaza vizuri kisha wote umeweka size moja. Kumbuka hapa nishawasha oven letu liko moto vizuri kama unavyoona katika video. Naongezea zabibu nyingine kwa juu. Mimi napenda sana zabibu, na mkate ukiutia zabibu kama hivyo wapendeza.
Jamani, sio lazima, ni mapenzi yako ukipenda. Unaonaje kwenye video mnavyoona katika video mkate vile unavyopendeza ukitia zabibu nyingi. Kwa hivyo hiyo ni mapenzi yako, sio lazima. Kama hupendi zabibu unaweza kuweka almond, yani lozi. Ikiwa hupendi lozi unaweza kuweka hivi plain pia, huna neno, lakini unaona vile ukiweka lozi wapendeza, wavutia mkate wako huwa. Mpaka hapa mkate wetu wa tambi uko tayari, ushaiva. Mnaona katika video wavutia, wapendeza. Wacha mkate wetu upoe kabla ya kukata. Kisha umepoa kabisa ndio ukate. Shukrani kwa kuangalia video yangu. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Maasalam.